Athari ipo, lakini wajua sasa sisi tulikuwa tumejipanga. Athari iliyopo, nyoyo zetu zimejikunja sana kwa sababu ya gavana. Ilikuwa ni tufanye mambo ya kura tumalize, Kenya iwe safi, kesho tujue mshindi nani anachukua serikali, tumalize mara moja. Lakini sasa ni kama twaregeshwa nyuma, tumpige leo kura tena, hawa tena waje waambiwe watoke. Mimi nafikiri turnout iko sawa, lakini watu roho zao zimejipinda sana. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wa IEBC wametu let down, na wao ilikuwa mpaka sasa ilikuwa ni wao wamejipanga. Kama wiki moja kabla wao wamejua ballot box ya kila mtu iko sawa kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo mimi nashutumu sana IEBC, Chebukati have let us down, na hii pesa imetumika, taxpayers money, msijue wampeleka watu mpaka wapi huko mataifa ya nje, watu waenda kufanya kazi vizuri, alafu yakija hapa tuambiwa sijui sura za Kilifi ndio ziko kwenye ballot box zetu, kwenye ballot papers. Kwa hiyo IEBC wametu let down, wallahi imetuumiza ndani ya roho, kwa sababu wajua mtu mfanya kazi utaka umalize na wewe pia ufanye nini, upumzike, ujue mbivu na mbichi. Lakini hivyo hivyo siku ya gavana ikifika tutatoka wote. ODM watujua vishindo vyetu vya mashua, nakwambia, na twashtua bahari, sio kuwa tushtui, twashtua bahari sisi. Naam.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa, hatukutarajia ugavana kuahirishwa kwa sababu IEBC walisema kwamba wamejitayarisha vilivyo. So tulipata kwa mshtuko, lakini mipango wa Mungu na nina imani kwamba hata hiyo wakati ukija watu watatoka kupiga kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Sawa.
Wakituambia ni kesho kutwa, tutaregea, tutapiga kura. Wakituambia ni mtondogoo, tutaregea, tutapiga kura. Hata wakaipostpone baada, wakituambia tena tutaregea tena na tena na tena. We will come out and people will vote. Haya mambo ya kuwa they feel that people will be intimidated is not going to happen. And how is it that it is such a coincidence ya kuwa areas ambao ni stronghold za ODM ndio matatizo haya yameweza kutokea?